الواحد الأحد الوتر المتكبر الذي أنزل على عبده كلاما جميلا بهيجا زكيا بليغا. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم النقي سيد العابدين والناسكين سيد البرايا محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم عليه وعلى الآل والأصحاب الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. ومن ثم أما بعد، أيها المواحدون الجمع الكريم، أيها المباركون، أعزكم الله، حياكم الله، سلمكم الله، ووفقكم الله، ورعاكم الله. يقول تبارك اسمه المجيد الذي على العرش والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهدا ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. Waheshimiwa waumini, sifa shukurani zimekwenda kwa Mwenyezi Mungu, rehma na amani tumezielekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya Mtume na awe radhi na masahaba. Usikum bittaqwallahi subhana faqad faza almuttaqun. Mimi na nyinyi na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuache maasi, tuache kufanya dhambi, tuache yale ambayo Mungu ametuambia tuyaache, na tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka, anatuamrisha, anatuelekeza tuyafanye. Nini faida yake? Tutakuwa tumejinyima raha, tutakuwa tumejikomoa, tutakuwa tumeharibikiwa au tutakuwa watu wa hovyo. La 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 wa alfu la, hapana, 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 mara 1000. Tukifanya hayo tutakuwa miongoni mwa wale ambao wamefanikiwa fi dunia wal ukhri. Tutakuwa tumefaulu sana duniani na tumefanikiwa zaidi na zaidi katika maisha ya baada ya kifo huko akhira. Nasaha yangu inaanzia hapo. Waislamu, saa 7 na dakika ya 24 kwa saa ninayoitazama. Nina dakika chache za kuongea na nyinyi hutuba yetu ya leo ya pili ya mwezi wa Shawwal, miongoni mwa miezi ya Hija. Hii ni miezi ambayo watu waliotia nia ya haji wanatakiwa waendelee kujipamba na tabia nzuri na kujipamba zaidi na uchamungu na kuhakikisha wanakuwa waadilifu na wanafanya ibada kwa wingi, ili siku chache kutoka sasa watakuwa dhuyufu rahman, watapata bahati ya kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Popote duniani ukienda, ndugu yangu, ukienda Marekani utakuwa mgeni wa Marekani, ukienda South Africa utakuwa mgeni wa South, ukienda Japan utakuwa wewe wenyeji wako ni wa Japan, ukienda Kongo Wakongomani watakupokea, na popote utakapokwenda utakutana na watu wa pahala pale. Ukienda Makka haupokelewi na Wasaudia, wala wewe wenyeji wako sio Wasaudia. Wewe unakuwa wakati huo ni dhaifu min dhuyuf arrahman. Kwa mara ya kwanza unaandika historia yako ya kuwa mgeni mtukufu wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo ibada hiyo mabwana, muendelee kuifikiria, kuitafakari, lini na nyinyi mtakuwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Taban Waislamu mezani, kwa sababu ya hutuba hizi bado ni za mwanzo wa Shawwal, na bado tuna musiba wa ndugu zetu ambao wamerudi nyuma kidogo na wengine sana kunako masala ya ibada na umuhimu wa kubakia na kuutetea uchamungu wao. Kwa makusudi kabisa tumeamua tuwakumbushe ili tusiwapoteze wote, angalau tuliobaki tuendelee kubaki. Na tukaishia kwenye Ijumaa iliyotangulia tukizungumzia umuhimu wa msimamo, umuhimu wa msimamo wa mtu. Lazima binadamu na hasa Muislamu uwe na msimamo. Msimamo maana yake ni kuthubutu au kung'ang'ania jambo, kuling'ang'ania jambo alimradi umejua ni jambo la haki. Ukiisha jua haki ndio iko hapa, hata ikitokea hata dunia nzima ikugeuke, hata dunia nzima ikusaliti, hata ikusanyike dunia nzima kukuadhibu, wewe unatakiwa ubakie na msimamo wako. Na haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia ndani ya Ramadhani, tukabaki tukaingia kwenye tauhid, kwenye kumwabudu Rabbun wahid Rabbul alamin, tukamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli kabisa. Hapo inatakiwa tung'ang'anie, hapo inatakiwa tubaki. Watu hata wakikung'oa wewe ubakie unang'oka na kisiki chako, unang'oka ndo nguo zinachanika, unaondoka. Usiondoke kwa kuchoka, kwa kuwafurahisha watu, kwa kuhisi, kwa hapana. Ndiyo tulipoishia wiki iliyotangulia, na tutaanza kupiga mstari ama kupiga msumari kwenye eneo hilo. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa qawlan balighan bahijan zakiya marhaban bikum mujaddadan. Mabwana, tumsikie Mwenyezi Mungu anasema nini. Na katika jambo ambalo limewaangusha watu sana na watu wamedharaulika ni kukosa msimamo. Iwe ni kiongozi wa serikali, awe ni mwanasiasa, awe ni shekhe, awe ni mtu yoyote, akikosa msimamo mabwana, hata baba wa familia, mume akiwa hana msimamo hawezi kutoboa, hawezi kupata heshima, hawezi kufanikiwa. Hata kama mkuu wa kampuni au mkuu wa kitengo fulani, ukiwa wewe huna msimamo, unaamua hichi, kesho unaamua kile, unawasaliti hawa, unasema mimi sikusema. Yani wewe umekubaliana kwenye kikao, mara umehamia kwenye hoja nyingine, mara umekwenda barabarani kwenye vikao vya kahawa, umechukua yale umeleta huku. Huna msimamo Sheikh, huna maazimio. Hata kama mkuu wa shule, mkuu wa chuo, hata kama ni imamu, ukikosa msimamo umeharibikiwa na heshima yako itashuka na katu hutotoboa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekosa msimamo wa kuendelea na ibada atarajie hayo, atadharaulika, ataonekana ni tapeli, ataonekana ni mnafiki, ataonekana hajitambui, ni majina yote mabaya yanastahiki. Na wala silaumu watu, watu wakimcheka avumilie, watu wakimzonga aache tu, watu wakimsema ndio ilivyo, lazima watu kwa sababu huna msimamo. Shekhe wangu, Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Anasema walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yaruthuha ibadi as-salihun, hakika imeandikwa kwenye lauhi al-mahfudhi, mbingu huko ya saba na kuendelea, kwenye ule ubao ambao imehifadhiwa Qur'an, imeandikwa hivyo, sio kwamba imezuka tu, la, iko mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mungu ameiandika ndani ya Qur'an Al-Majid, kitabun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi. Mungu ameandika kwenye Zaburi yenyewe ya Daudi alayhi salam. Ameandikaje? Anna al-ardha yaruthuha ibadi as-salihun, kwa hakika heshima, kwa hakika heshima, kwa hakika pepo, utukufu, kwa hakika utawala wa hapa duniani Mwenyezi Mungu hasa kabisa amewaandalia watu wake wema. Mungu watu wote ni watu wake, lakini yale mazuri ya duniani na akhera hasa yanayostahiki watu wema, watu bora, watu wenye kujielewa, watu wazuri ndio wanaostahiki. Ndio mkataba Mungu alivyosema. Tena hapa wahurikat bilkasra litakhalis an tikai sakinaini wa kana haqqan yuktaba ibadi salihin walakin hurikat bilkasra litakhalis an tikai sakinaini. Kwa hiyo hii inaitwa Al-idafatu litashrif. Yani wewe kwenye familia ukisema hivi, kwa watu wenye kusoma, lakini ukisema Juma na Abdallah na mwanangu Selemani nendeni Sikonge. Abdallah ni mwanao, Juma ni mwanao, lakini Suleimani umempa daraja ya ziada. Uliposema na mwanangu Suleimani nendeni Sikonge, maana yake huyu Suleimani ana hadhi, ima ana tabia nzuri zaidi, ni mtiifu zaidi kwako, ni muungwana sana, ni hesabu mpaka mwisho. Inaonesha ubora wa yule. Hata kwenye Qur'an, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Ruhu naye ni malaika Jibril, lakini ametajwa kwa sababu yeye ana heshima zaidi, ana utukufu, ana umaalumu, ndiyo bosi wa malaika. Kwa hiyo amewataja malaika afu yeye akamtaja mwenyewe hasa. Hii inaitwa dhikrul juz'i wa iradati la dhikrul ammu ba'da al-khass li'uluwi sha'ni am dhikrul khass ba'da al-ammu li'uluwi sha'ni. Mambo ya kiilmu haya, mambo ya kimaarifa, ni mambo ya darasani. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hakika ya ardhi, pepo, heshima, utukufu nimewaandalia watarithi waja wangu. Sio kwamba watu wengine sio waja wake, la, ni waja wake, ila ibadi as-salihun, waja wangu wema tu, wema tu. Wale wengine ni waja wangu lakini sio wema, watashughulika na mengine. Sasa sifa za waja wema ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Miongoni mwazo ni al-istiqama. Al-istiqama ya tura ikhwan, akh al-habib al-labib al-mahbub, ikhwat al-ahibbat al-ghawal. Ndugu zangu, nawataka niwafundishe msimamo au kuthibiti katika jambo, kung'ang'ania jambo la haki, hata kama watakucheka dunia nzima, hata kama watakuona mshamba, utaonekana huna elimu, utaonekana kidudu mtu, lakini maadamu anta ala alhaqi, upo kwenye haki mabwana, wasema la yakhafuna fillahi lawmata laim, usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Hivyo ndio haki tunavyotakiwa. Usije ukasema unajua sheikh, mazingira yale, unajua mimi ningefanyaje, unajua hao wenzetu ni Sheikh, wewe ulikuwa kwenye haki, tufanye haki tu. Sasa ili kukaza maarifa, maana yake hizi mada ni ndefu, nataka niwakazie maarifa sasa. Kila mmoja amwamshe mwenzie alisinzia, kila mtu asikilize. Nataka nikaze maarifa, kuweka hansad vizuri kabisa, ili ujue msimamo tunaozungumzia hapa ni nini, ama unawezekana vipi. Je, kuna mtu ashawahi kuweka msimamo kwenye jambo ambalo unataka kufa kabisa? Sheikh, sheikh nafikiria mambo haya ni madogo sheikh, kwamba mtu anataka kufa kabisa unabakia na msimamo tu, unabakia tunang'ang'ania, mimi nifukuzwe kazi kwa sababu ya kuswali, mimi sijui nionekane mshamba kwa sababu sio ya kuacha mademu. Yaani mtu unaacha msimamo wako kwa sababu unataka watu wasikuone mjinga, wasikuone mshamba, usionekane faru, usionekane kijijini. Unaacha mambo kwa ajili ya watu. Sasa sikiliza uzuri, nakaza maarifa ndugu yangu. Nurahibu bikum fi hadhihi alkhutba almuanawana bila madha ba'da Ramadan. Ndugu yangu, hutuba yetu bado ni nini baada ya Ramadhan, lakini tunajifunza msimamo. Sasa basi tunajifunza msimamo kwenye nini? Sikiliza uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa Makka aliwahadithia masahaba kisa kimoja rai'an fi ghayati ar-rawa wa nafsuha al-mu'lima. Mtume aliwahadithia masahaba kama mlivyokaa nyinyi hivi, aliwapa kisa kizuri kitamu kabisa, yani kitamu kwa maana ya utamu, lakini kisa hicho kina uchungu wa kuumiza kwa maana ya kuumiza. Alqissa rawa fi ghayati rawa wa fi nafsiha almu'lima ashadda alalam. Kisa kinaumiza kwa machungu sana, kwa kusikitisha sana, lakini kina raha, kinafurahisha, kina mafundisho mengi sana. Na hichi mimi nimekiweka kama sehemu ya kukaza maarifa yako kuhusu msimamo. Na huu msimamo tunaozungumzia hapa ni msimamo kuanzia familia, baba, mpaka dini yako, mpaka maamuzi yako, mradi ushajua hichi ni cha kweli, hichi ni cha haki, basi usikatekate kona, usianze kurudi rudi nyuma, usiwaogope watu, hata ikibidi usiogope mtu, yani hata kitu chochote chenye nguvu gani. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Hadithi inayozungumza hapa ni kwa Imamu Muslim. Kisa kimepokelewa na sahaba anaitwa Suhaib Rumi, lakini kisa chenyewe hasa aslul qissa am asluha fil kitab al-Majid, kisa chenyewe kipo ndani ya kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Mtume alipowahadithia habari hizi masahaba, Mwenyezi Mungu akamletea kisa hasa cha mambo yalivyo. Ilikuwa Makka, shekhe. Mungu akamwambia wassamai dhatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahid wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum alayhi qu'ud. Qu'ud. Tutafika hapo inshallah. Ni kisa kizuri ndugu yangu, amka, sikiliza. Airuni qulubakum qabla adhanikum. Naomba sasa mniazime masikio yenu, mane mioyo yenu kabla ya masikio. Hichi kisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahadithia masahaba, kilitokea nchi moja, kijiji kimoja kinaitwa Najrani. Najirani. Hichi kijiji kipo kwa pale Makka. Kwa siku hizi, zamani ilikuwa ni mji katika miji ya Yemen, lakini sasa hivi kiko mpakani, kwa hiyo kimeingia Saudia. Huu mji sasa hivi upo Saudia, unaitwa Najran. Lakini kwa lugha ya kisa tunakisema kilitokea Yemen. Kutoka Makka mpaka Yemen ni kilomita 877.25. Kwa hiyo ukiangalia hata kisa chenyewe Mtume sio kwamba alikienda kukiuliza kwa ni mbali sana. Kilomita 877.29 ni parefu sana. Ndio kimetokea kusini magharibi ya Makka. Kisa hichi ni kizuri sana, lakini ni kinaumiza sana. Kisa kinamhusu kijana mmoja anaitwa Abdallah bun Thimar. Abdallah bun Thimar kijana, na mzee mmoja mchawi anaitwa Dul'an, mchawi huyo, akiwepo na mfalme mmoja anaitwa Dhunuwas. Dhunuwas jina lake maarufu alitungika Dhunuwas, mfalme Dhunuwas, lakini jina lake kabisa la kuzaliwa anaitwa Zar'a bin Hassan ama Yusuf bin Sharahabil. Yusuf bin Sharahabil ama Zar'a bin Hassan alitangazika zaidi kwa jina la Dhunuwas. Sasa hichi kisa mabwana, ukikisikiliza ndio aya zinazozisoma hivi punde zinahusu hapo, na mwisho utajifunza msimamo. Huyu mfalme alikuwa katika dini ya Isa bin Maryam, au useme dini kama ya tunaita siku hizi ya Kinasara. Nasara siku hizi watu wanaita kama Ukristo hivi, lakini Nasara ni ile dini ambayo sahihi aliyokuwa nayo Isa bin Maryam, Yesu. Ile dini yake sahihi kabla haijaingiziwa mikono inaitwa dini ya Kinasara. Sasa ile na hili jambo lilitokea kati ya Isa na Muhammad kwa muda wa miaka 500 katikati yake hapo. Inaitwa zamanul fitra, yani zamanul qat'a fihi ar-risala, muda ambao utume ulikaa muda mrefu bila kutokea tangu Isa ibn Maryam na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kulitokea kama miaka 500 bila mtume pale katikati. Kwa hiyo wakati hapo mambo yanaenda katikati, yule mfalme akawa ametahawada, yani akahama unasara akahamia dini ya Kiyahudi. Na Wayahudi walikuwepo pale Najran, ala alaqal walikuwa kwa uchache sana. Alipokuwa pale katika wale Mayahudi akampata mzee mmoja. Unajua mara nyingi wafalme na hata viongozi hawa wakubwa wakubwa wanakuwa na wachawi wao, wanakuwa na waganga wao. Kwa hiyo yule Dhunuwas akawa na mchawi wake.
Ambaye huyo mchawi sasa wakaandaa mpango maalumu wa kuwateka na kuwasumbua watu na wa kuwafanyia kila aina ya vituko, mpaka wale watu wote wakahama unasara, wakahamia kumwamini yeye kwamba ndiyo Mungu. Hapo na nina jirani hapo. Akajitangaza yeye ndiyo Mungu Alwahid Alahad, yani yeye ndio Mungu mmoja wa kipekee kabisa na ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Yule mchawi anaitwa Dulan akawa anamfundisha au anamwambia habari za watu, alafu yule mfalme anakaa anawaambia wale watu, anamwambia wewe fulani, jana wewe ulikwenda sehemu fulani, ulikwenda kufanya kitu fulani. Sasa wale watu wakiambiwa vile wanaona kweli huyu kumbe ni Mungu kweli, mpaka amejua mimi jana nilikwenda sehemu gani, nimefanya kitu gani. Anamuita mtu anamwambia wewe jana ulikula hivi, ulikula hivi. Anamwambia mtu bwana wewe unaumwa ugonjwa fulani, yule wa kule, yule nyuma kule, yule anaumwa hivi, yule kule, anataja taja mambo ya watu. Kumbe ana mganga wake yule mchawi Dulan, ndio anampigia ramli, anachungulia baadhi ya mambo ya ghaibu, anamwambia yule bwana. Kwa hiyo watu wote wale wakaamini kwamba kweli huyu ni Mungu. Wakaamini huyu ni Mungu, amejua mimi nimekula nini, jana nilikwenda wapi, naumwa nini, na anawatupia tupia viuchawi, alafu anawatibu kwa kupitia yule mfalme kwamba bana, ukija yule mtu mwambie hivi, mfanyie hivi, akipona ataamini kwamba wewe ndio Mungu wake umemponesha. Yakafanyika mambo mengi kwa muda mrefu sana mambo haya. Yule mchawi sasa Dulan akazeeka, fakabara wa dhaafa jasada, akawa mzee na akadhoofika kama kawaida ya uzee, mtu akapoteza nguvu na nini. Yule mchawi akaona hapana, mimi nikifa huyu mfalme ataumbuka, atakuwa hawezi kusema mambo ya kuambia watu wakamwamini, atakuwa watu wakiumwaumwa maradhi ya machawi uchawi uchawi hapa na majinijini hawawezi kuwatibu. Akamwambia mfalme, nina jambo, naomba usikilize ushauri wangu. Mimi nimekuwa mzee, nimeshakuwa mtu dhaifu, nimechoka na wakati wowote naweza nikapoteza maisha. Sasa naomba nikupe mbinu, naomba umtafute kijana mzuri mwenye akili, mwenye utambuzi, jinia kabisa, nimfundishe uchawi huu ili nikifa akusaidie kuendeleza imani yako, ataendeleza kuambia watu yale ambayo unayataka na kuwaaminisha katika hayo. Lakini mimi nikifa utakuja kusema mambo yatakuwa sio mambo, yatakwenda tofauti, utaumbuka. Yule mfalme akasema naam, umekuja na jambo zuri sana, umekuja na wazo zuri sana. Akatafutwa kijana private, wala sio ndani ya familia, maana yake lengo ni kijana mwenye akili. Alipotafutwa yule kijana mwenye akili, akapatikana nje ya mji huko, akaletwa mpaka kwa mfalme. Mfalme akamkabidhi kwa yule mchawi, nenda ukajifunze mambo yatakayotufaa katika mji wetu kwa ajili yangu mimi, na wewe utakuwa katika watu wa karibu na wenye heshima kwangu. Yule kijana akachukuliwa akapelekwa kwenda kujifunza uchawi. Mabwana, hivi ndivyo wachawi walivyo. Na sio wachawi, watu wote wabaya huwa wanaacha, wanaambukiza ubaya wao kwa watu. Yaani mchawi unapomuona uchawi ili unaendelea mpaka leo upo, ni kwa sababu wanafundishana uchawi, wanawafundisha vijana wadogo. Na hata kwenye vyama unasikia kuna umoja sijui wa vijana, sijui umoja wa wazee. Yaani lengo ni kuendeleza kile kitu wanachokiamini kiendelee kuwepo. Kwenye miziki wanasema lebo, mtu anasajili kwenye lebo yake. Kuna lebo imezua jambo hapa katikati, lebo ya mtu mmoja, tutamzungumza mwishoni kidogo. Watu wanaofundisha lebo kwamba anachukua vijana wadogo anaanza kuwalea kwa ajili waje waendeleze mziki wake, waje waendeleze ushenzi wake. Hivyo hivyo hata kwenye Uislamu inatakiwa wazazi mjue kwamba watoto wadogo wanatakiwa wafundishwe dini, wafundishwe Qur'ani, wafundishwe Muhammadi, wafundishwe Allah ni nani, kwa sababu ndivyo kawaida, lazima mambo yarithishwe. Hata wachawi, watu wabaya, watu wakorofi wanafundisha, wanarithisha kizazi chao. Kwa hiyo mzee alikuja na wazo ambalo ndio wazo la dunia, kila kitu lazima ukirithishe nyuma ili kiendelee. Yule kijana anaitwa Abdullah bin Thimar. Majina sio muhimu sana, lakini tunataja kwa sababu imetajwa na wasomi. Akaanza kwenda kwa mchawi kujifundisha. Bwana sikiliza. Akaanza kwenda kujifundisha uchawi siku ya kwanza, wiki, mwezi. Wakati anakwenda kujifunza uchawi kwa yule mzee mchawi Dulan, mchawi bingwa kabisa, akapita njia moja, katika moja ya njia akakuta kuna hema Lile hema akasikia mtu mle anasoma soma maneno fulani hivi. Akaona ngoja nimchungulie ni nani. Alipomchungulia akamkuta ni mtu wa dini, ni padri mmoja wa Kinasara ama tuseme kasisi mmoja wa dini ya Isa bin Maryam. Anafanya ibada zake kwa sababu yule mfalme aliwaua watu wengi, isipokuwa alibakia huyo peke yake, akajitenga nje ya mji, anafanya ibada zake kimya kimya, anamwabudu Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Yule kijana akamsikiliza yale maneno yake yule padri ama yule kasisi, akavutiwa na yale maneno, akaona maneno yake yanajaa, yanafurahisha, yanaeleweka kirahisi kuhusu Mungu. Akampenda na akawa kila siku anapita pale anasoma kidogo mambo ya Mungu, alafu anakwenda kwa mchawi anajifunza uchawi, anapita pale anakwenda anakaa. Ikawa kila siku ndio ruti yake. Ruti inaanzia kwa yule kiongozi wa dini mcha Mungu, akimaliza pale kujifunza mambo ya Mungu anakwenda kwa mchawi anajifunza uchawi. Siku moja akaja kumlalamikia yule padri, yule kiongozi rahibe Nasarani, akamwambia, bana, mimi napata shida sana, nikienda kwa mchawi yule ananipiga sana kwamba nachelewa, kwa sababu napitia hapa kwako, nikikaa dakika 20 30 hapa, nikifika kule ananiambia mbona umechelewa sana wewe, sio kawaida yako, haukuaga hivi. Ananipiga, ananiadhibu sana. Nikirudi nyumbani wananipiga, wanasema mbona umechelewa, umerudi, sio muda wako wa kurudi huu, zamani ulikuwa urudi hivi, unakaa unacheza cheza wewe. Kwa hiyo mimi napitia adhabu kwa padri na ni kwa mchawi na nyumbani, na napigwa sana, naadhibiwa sana, unanisaidiaje? Akamwambia, mimi naomba nikwambie jambo moja, ukienda nyumbani kwenu, idha raja'ta ila ahlika fa akhbirhum anni habasani rahib wa idha dhahabta ila rahib faqul lahu habasani ahli. Ukienda nyumbani waambie masomo kwa yule kiongozi wangu mchawi yalikuwa mengi leo, tulikuwa tunafanya mambo mengi ndio maana nimechelewa. Na ukitoka nyumbani ukienda kwa mchawi waambie nyumbani wamenipa shughuli nyingi leo, kulikuwa na kazi nyingi sana ndio maana nimechelewa. Hapa utasalimika na adhabu. Akamfundisha maneno ambayo sio ya kweli sana, lakini yalikuwa ni katika kupambana na uongo wa dhidi ya Mwenyezi Mungu, kupambana na ushirikina, kupambana na vitu ambavyo Mungu hayuko nayo radhi. Kwa hiyo akamfundisha ni mbinu inaitwa ni hila. Hiyo ni mbinu, wala si uongo, ni mbinu ya kunusurika ili asiadhibike. Kwa hiyo huyu kijana, ndugu zangu waumini wenzangu Waislamu, aliishia hivyo, akaenda anaishi namna hiyo. Siku moja Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Sasa hapo tunaenda kumalizia kisa. Alipompa mtihani Mwenyezi Mungu, njia anayopita mbele, wakati anakwenda akakuta kuna mnyama, fawajada daba laqad manaa unasu almurur, akakuta kuna mnyama amecharuka barabarani, anazuia watu wasipite. Inasemekana alikuwa ni simba ama nyoka mkubwa sana. Watu wa kwenda huku hawaendi, wa kule hawaji, watu pa kupenya hakuna, na ni wakati wa kwenda kufanya shughuli, kwenda kwenye maofisi, kwenda shambani, kwenda wapi. Kwa hiyo shughuli zikasimama kwa muda wa saa kadhaa, mpaka yule kijana alipotokea, na alishaanza kuwa maarufu kwamba anajifunza uchawi. Watu wakasema, amekuja yule kijana wa uchawi, huyu hapa kijana. Sasa kijana, hebu tumia uchawi wako kutunusuru na ile tatizo. Yule kijana akachukua jiwe, fa akhadha alhijra hajar am hujaira, akachukua kajiwe kadogo hivi, kale kajiwe akakaapiza maneno yafuatayo, akasema, leo Mwenyezi Mungu nataka nijue kati ya mchawi na yule padri ama yule kiongozi wa dini. Akachukua lile jiwe akasema, ikiwa in kana amru rahib ahabba ilaik min as-sahir faqtul hadhihi aldaba. Mwenyezi Mungu, ikiwa mambo ya yule kiongozi wa dini ndiyo unaoyapenda kuliko ya yule mchawi, basi naomba huyu mnyama afe kwa jiwe hili. Akamtupia, farama ilaihi, akamtupia yule mnyama. Yule mnyama pale pale kwa kale kajiwe kadogo tu akafa, na akaporomoka, maana kwa chini kama vile kuna ni pembeni ya mlima, akaporomoka akaangukia pembeni kabisa kwenye mabonde huko chini ya mlima. Watu wakashangilia, Nguvu za uchawi, nguvu za uchawi, uchawi dogo. Wakamshangilia, wanamsifia kwamba mchawi amefanikisha jambo lao. Yule kijana akamwambia hapa, la laysa amru sihr, sio jambo la uchawi, innahu rabbul alamin, hili jambo ni la Mungu. Mimi nimemtaja Mungu hapa ndio limeondoka ile jambo, sio nguvu ya uchawi hata siku moja. Sasa nguvu ya uchawi sio nguvu ya uchawi. Naam, sio nguvu ya uchawi, ni nguvu ya Mungu. Basi watu wakamwamini, wakampenda yule kijana, wakaanza kupeleka matatizo yao mbalimbali. Mwenye ugonjwa anakwenda anamwombea, anapona. Mwenye shughuli mbaya zimeharibika anamwombea, anapona. Mwenye matatizo sijui mambo gani, yani fajala yabri'ul akmah wal abras, akawa anaponesha watu mavipofu, anaponesha watu wenye mbaranga, wenye maradhi mazito, yani magonjwa yote mjini pale yakawa watu, mambo yakazuka yakaenea mji mzima, ikatangazika kijana yule mchawi, yule kijana mchawi anafanya hivi, anafanya hivi. Mambo haya mabwana yalichukua muda mpaka yakafika kwa waziri miongoni mwa waziri wa mfalme yule, wasaidizi wa mfalme. Alikuwa ni dharir a'ma, alikuwa ni kipofu, ameshatumia dawa za kila aina, ametibiwa na kila waganga, hajapona. Akasikia kuna kijana bwana anaponesha watu, kwa kila mtu, vipofu, watu gani. Yule alikuwa na fadda, sahibu thura, alikuwa tajiri, yuko chini ya waziri bwana, yuko chini ya mfalme bwana. Kwa hiyo ni mpambe wa mfalme, ana mali, ana uchumi. Akakusanya fajamaa alhadaya wa dhahaba ila shab, ila ghulam, akaenda mpaka kwa kijana. Alipofika kwa yule kijana akamwambia, bwana, unaona hizi mali nilizokuja nazo, huu mkusanyiko wa mali zote utakuwa ni wa kwako kama ukiniponesha maradhi yanayonisumbua ya upofu. Mimi nasumbuka na upofu muda mrefu, hizi mali zote zitakuwa zako. Yule kijana akamwambia, mimi umesikia vibaya hizo habari, mimi siponeshi mtu, mimi sitibu mtu, mimi sina mtu anayemponesha. Anayeponesha innama yashfi Llahu, hakika anayeponesha ni Mwenyezi Mungu. Kama unataka, amin billah, muamini Mwenyezi Mungu, nitakuombea inshallah utapona. Lakini ukisema mimi nina uchawi wa kuponesha wewe, la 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 wa alfu la, mimi sina dawa za kuponesha wewe, bali Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuponesha. Akasema sasa nifanyaje? Madha afal, nifanye nini sasa? Akasema wewe muamini Mwenyezi Mungu tu mmoja na ndio mmiliki wa kila kitu, akalafu mimi nitakuombea. Akasema mimi nimeamini hivyo, nimeamini kabisa moyoni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, atanisaidia. Akasema basi inshallah, inua mikono yako. Akaomba dua yule kijana, fanya dua pale, Mwenyezi Mungu akajalia yule mzee macho yakarudi, akapona upofu wake. Aliporudi kwa mfalme, mfalme katika kupita pita pita yake anamuona, vipi bwana, kumbe naona sasa hivi unaona wewe? Naam. Umepata wapi mambo haya ya tiba? Akamwambia, mimi tiba yangu bwana ameniponesha Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, shafani Rabbil Alamin, ameniponesha mimi ni Mungu. Yule mfalme akamwambia, awalaka rabbi ghairi, wewe unajua umechokisema, umesikia ulichokisema? Akasema nimesikia. Wewe una Mungu asiyekuwa mimi, mimi sio Mungu wenu nyote. Akasema hapana, mimi kuna Mungu ambaye namwamini na ndiyo aliniponesha. Akasema sasa wewe unaona unanichezea. Jamani, mchukueni mwanzeni kumwadhibu huyu mpaka akiri kwamba mimi ndio Mungu wake. Yule mzee akaadhibiwa ashadda aladhab, sahamuhu bisu'i aladhab, wakamwadhibu mpaka tarafa, mpaka akakiri. Wa adallahum ala alghulam, akawaambia mimi wa bwana, mambo haya nimefundishwa na kijana yule kijana ambaye alikuwa anajifunza uchawi, ndio mambo haya ameniambia tumwamini Mungu, na nilipomwamini ameniombea dua nimepona. Niacheni jamani, mtaniua. Baada ya kipondo na kisago cha nguvu sana, akakubali kwamba akataja ili apone. Maana alikuwa anapigwa, naambiwa wewe umetoa wapi hizo habari, nani amekufanyia hivi nini nini, mpaka akachoka, akakubali, akakiri, akamtaja yule kijana. Lakini yule kijana wakati alipokuwa amemuua yule mnyama, aliporudi kumwambia padri ama yule kiongozi wa dini kwamba bwana, mimi leo imetokea kadha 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 kadha, yule kiongozi akamwambia, wewe kijana wewe, laqad balagha min amrika ma balagh, umefikia hatua hiyo, unamtaja Mungu mnyama na kufa, wewe afdal minni, sasa umekuwa bora kuliko mimi. Lakini kwa hili lililotokea, lazima utapata mitihani mingi sana mjini hapa, utajaribiwa sana wewe.
Lakini ninachokuhusia, ukifanyiwa vyovyote utakavyofanyiwa, mitihani yote itakayokukuta, usije ukanitaja, la tadulluhum alayya, usije ukawafahamisha kama mimi ndio nimekufundisha mambo ya Mungu, itakuwa shida kubwa sana. Hiyo ndio mwiko aliyompa yule, masharti aliyompa. Lakini yule mzee kipofu alipopigwa sana, akamtaja kijana. Mfalme akaamrisha akaletwa yule kijana. Alipoletwa yule kijana akaadhibiwa ashadda aladhab, kipigo kizito sana, mpaka na yeye akakiri, akamtaja yule kiongozi wa dini, yule kasisi wa dini. Wakaenda kumchukua yule, wakaja na wenyewe wakampiga sana, lakini hakurudi kwenye dini ya mfalme, hakukubali mfalme ni Mungu. Alibakia na msimamo kwamba nilichomfundisha kijana na ninachokiamini mimi ndiyo sahihi, fanyeni mnachotaka, niko tayari kupokea chochote mnachotaka kunifanyia. Kweli yule mfalme akaamrisha msumeno ukawekwa katikati ya kichwa chake, akhalafu akapasuliwa vipande viwili mpaka kwenye miguu, mpaka kwenye mapaja huku, kipande kikaanguka, kipande kikaanguka. Lakini yule bwana anasema la ilaha illa Allah. Kauli yake ya mwisho anasema hakuna Mungu ila ni Allah, wewe sio Mungu. Wakamchukua na yule mzee yule aliyokuwa amepona, wakamwambia utarudi kwenye imani ya mfalme ama utabakia na imani yako? Sasa mimi nabakia na imani yangu, ndio nimepona mimi kwa imani hiyo, nilikuwa kipofu na hivi na kila kitu, miaka yote mimi niko na wewe mfalme ndani, hujawahi kunisaidia chochote, nimetibiwa, nimefanywaje, na wewe unajifanya Mungu, lakini lolote nilipomwamini huyu Mungu mmoja nimepona, mimi nabakia na Mungu huyo. Akamwambia mchaneni, ukachukuliwa msumeno ukapishwa katikati ya kichwa, akachanuliwa, akachanwa vipande viwili. Yule kijana kwa sababu ana wasiwasi kwamba ni mchawi, ana mbinu mbinu nyingi, wakaona wamtumie mbinu nyingine ya kumpeleka mlimani, akhalafu ule mlima kule wamtupe chini ya bonde, mlima mrefu sana, afie huko, abakie huko, wala watu wasije wakaona atalishia wapi. Walipompeleka yule kijana, alipofika kule, wale maaskari wakaanza kumwambia, bwana, unakiri dini ya Mungu wako ama ya mfalme? Kama ya mfalme turudi, kama ya Mungu wako tunakutupa. Yule bwana akasoma dua, Allahumma kfinihim, Mwenyezi Mungu naomba hawa watu uwashughulikie wewe. Fartajafa aljabal, mlima ukatikisika kama tetemeko la ajabu. Akhalafu wale wote wakaporomokea kule chini, wenyewe ndio wakaumia na wakafa kule. Kijana akarudi akiwa mzima kwa mfalme. Mfalme akasema, wako wapi? Aina ashabuk, nini kimewakuta wale watu waliokupeleka? Akasema, Mwenyezi Mungu amewashughulikia, sio mimi. Yule Mungu nayekwambia ndio amewashughulikia. Akamwambia, chukueni huyu, mpelekeni wasatul bahari, mpelekeni baharini katikati kabisa, mkamtupe kwenye maji huyu. Alipopelekwa kule, mtumbu ule ukatikisika ukawamwaga wale, yeye yule kijana akarudi. Akaja akamwambia mfalme, wewe unahangaika kuniua mimi, lakini wewe lan tastatia, huwezi hata ufanye mambo yako yote. Kama unataka kuniua mimi, nisikilize, nikupe amri. Imtathil ma ana amiruka, tekeleza ninachokuamrisha. Wewe ni mfalme, umezoea kuamrisha watu wote na siku zote unaamrisha wewe. Leo nakuamrisha mimi. Ukifuata ninachokuamrisha utafanikiwa. Mimi ukitaka kuniua, nichukue ukanisulubu, yani ukaniweke kwenye mti hivi unibambe, akhalafu uchukue mshale unilenge maeneo haya ya kati ya sikio na macho. Lenga vizuri, tafuta mtu mwenye shabaha, lakini useme maneno haya, bismillahi rabbul ghulam, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa huyu mtoto afe. Ukipiga hivyo basi mimi nitakufa, lakini kwa sharti antajmaa an-nasa fi sa'idin wahid, uwakusanye watu wa mji mzima wote hilo tukio walione. Tukio hilo wakusanye watu kwenye sehemu moja, uniweke pale, useme kwa sauti wasikie, akhalafu ufanye hivyo utafanikiwa. Yule mzee, yule mfalme akafanya kama alivyoelekezwa na yule kijana. Sasa alipokufa yule kijana, wale watu walikuwa wamesimama pale wote walisema amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, farafa'u aswatahum amanna bi rabbil ghulam, wakainua sauti wote kwa pamoja kama vile wanashangilia kwamba tumemwamini Mungu wa kijana, tumemwamini Mungu wa huyu kijana, tumemwamini Mungu wa huyu kijana. Akasikia wale maskari wakamwambia mfalme, mambo haya ulikuwa unayakataa, Kila siku ulikuwa unajitahadhari watu wasije wakagundua kuna Mungu sio wewe, sio Mungu. Hatimaye umeyaleta sasa hayo hapo, watu wote wamekukataa wewe, wamemwamini Mungu mmoja. Basi wallahi yule mfalme akasema sasa dawa yao hawa lazima tuwape shinikizo warudi kuniamini mimi. Wachimbeni shimo. Wakachimba shimo kubwa sana, ukawashwa moto mkubwa sana mpaka ndege wakipita juu wanaanguka kwa joto kali, wanakufa mle ndege. Akalafu akamwambia mchukue mmoja mmoja, swali ni moja tu, unamwamini mfalme ni Mungu ama unaamini wewe Mungu wako? Kama Mungu wako tunakutupa, mfalme unabaki. Watu wanachukuliwa wawili, watatu, wanne, wote wanasema mimi Mungu, mimi Mungu, mimi Mungu, Rabbi wa Rabbukallah, Mungu, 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 mpaka akabakia mama mmoja na mtoto wake mdogo kabisa ananyonya. Akaanza kupata wasiwasi, niingie humu na mtoto wangu maskini atakuwa. Yule mtoto mdogo akasema, ya umma qi wala tatakasa, mama ingia, fa innaki ala alhaqi, upo kwenye haki. Mtoto mdogo akasema. Yule mama na yeye akaangukia mle kwenye lile shimo, na baadaye ule moto ukalipuka mpaka ukawaunguza wale askari na wale watu wote walikuwa pale. Na ndiyo aya sasa kila siku mnasoma nyie, wassamai dhati alburuj wal yawmil ma'ud washahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Hiyo neno qutila ashabul ukhdud, kwamba wamelaaniwa, wamelaaniwa vibaya sana watu ambao walichimba shimo kuangamiza watu wa Mungu. Wakawa annari dhati alwaqud, wakawasha moto mkubwa sana. Idhhum alaiha qu'ud, walipokuwa wameuzungukia ule moto wanawachoma wenzao. Mungu mbele anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hawakuwatesa wala kuwachoma isipokuwa ni kwa sababu wamemwamini Mungu mtukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu aliyemshindi. Wama naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina fatanu al-mu'minin wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Innal ladhina amanu wa amilus salihat lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Ule msimamo wa kubaki na Mungu, kuacha makando kando mengine. Mungu anasema dhalika huwa al-fawzul kabir, huko ndio kufaulu kukubwa kuliko kufaulu kwingine kokote, kubakia na msimamo wa Mungu. Wale watu wametishwa, wameuawa, wamerushwa hadharani kwenye moto, lakini walibakia wanasema Rabbi, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, mimi Mungu wangu ni Allah, Mungu wangu mimi ni Allah. Mtu anachomwa unamuona, wewe unabakia na Mungu. Mabwana, hivi hii hali iliyowakuta ndugu zetu hao miaka 2000 iliyopita ikitokea kwa sisi hapa, mtu anaweza akatishwa kwa jambo dogo sana, akatishwa tu kwa kuvuliwa cheo tu fulani, cheo tu, au kwa kunyimwa tu kitu fulani, kwa kunyimwa tu ajira fulani, kwa kunyimwa chakula tu, mtu anafanya yale yote Mungu aliyoyaharamisha. Na ukimuuliza nakwambia, bwana, mimi ningekufa na njaa, ningefanyaje Sheikh? Watoto wangu wanasoma Sheikh, unafikiri ingekuwaje? Bwana, mimi wazazi wangu wako si wapi na nini? Mimi bwana kwenye hela Sheikh sinaga tena msalie mtume. Yaani mtu yuko tayari kufanya mambo yoyote. Yaani hata ukiwauliza watu wanaofanya umalaya, kwa mfano wanawake, watakwambia mimi nitafanyaje nife na njaa. Ukimsikia mtu ni shoga, anatetea ushoga wake, atakwambia njaa. Ukimsikia mtu ni chawa sijui nani, anakwambia ni njaa. Ukimsikia sijui mtu kwenye chama gani ameng'ang'ania, ni njaa. Ukimsikia mtu anamsifia sijui kiongozi gani, lengo lake behind the scene ni kwa sababu apate maokoto. Wanasema nyewe maokoto. Yaani vitu vinapelekea watu wanakosa msimamo, wanakosa mtu kusema haki. Lakini hawa vijana, huyu kijana na wale watu wote walimwamini Mwenyezi Mungu, wameadhibiwa hadharani, wamechomwa moto, wameuawa kikatili, wamefanyiwa vituko vyote, lakini walibakia Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah. Thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Mungu anasema wale ambao wamemkubali Mungu mmoja kisha wakabakia na msimamo huo, tatanazzalu alaihimul, kila siku watashukiwa na malaika, Kila siku wataombewa dua na malaika, kila siku wataombewa msamaha na malaika. Tena wanaambiwa la takhafu wala tahzan wa abshiru bil janna allati kuntum tuadun, nyie msio na wasiwasi, hata kama watu watawacheka, watu watawaona washamba, watu watawaona nyie wajinga, hamna elimu, hamna ujanja, hauna mali, hauna hichi, hauna, watu watakucheka. Basi wewe Mungu anakuambia ulichoandaliwa ni pepo ambayo ni bora kuliko chochote. Mabwana, hadhihi hiya al-istiqama. Watu wanajua kesho, wiki ijayo, muda umekusha sana. Wiki ijayo inshallah tutamalizia hichi kisa cha watu wa Najran mpaka tuone yaliyomo yamo. Tunataka kujifunza yamo. Usikum bisahib yaqul tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikr anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli as-sunnah والصلاة والسلام على من أرسل كمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة ومن ثم أما بعد. Waheshimiwa waumini, hichi kisa kimesimuliwa ndani ya Qur'an al-Majid, na Mungu anasema faqsas al-qasas la'allahum yatadhakkarun, waambie visa, wasimulie historia ya mambo yaliyopita, labda watafiki, wataelewa, labda watatafakari vizuri. Kwa hiyo qasas kama hizi mabwana ni ulumun wa durusun wa ibarun wa wa'dh, ni elimu, ni mazingatio, ni mafundisho, ni pointi fulani fulani unazipata katika maisha yako, kwamba kumbe msimamo ndio hivyo. Siku zote mabwana, dhulma itakavyokuwa haiwezi ikafanikiwa, haiwezi ikafanikiwa. Hata ufanyiwe dhulma kwa kiwango gani, lazima ukiwa kwenye haki utashinda. Kwa hiyo yale mambwanga mbwanga yanayopitika pitika pale katikati, usije ukababaika. La yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru. Lakini pamoja na dhulma zote walizofanya hao watu, zote mlivyosikia na uzito wake, mtu kujiita Mungu, kuwaua Waislamu, kuwachoma moto, kuwaangamiza, kuua watu, yote yaliyofanyika hayo, nataka nifungue mlango hapo. Watu wote wanaofanya mambo ya hovyo, dhulma na mambo mengine yote ya kumkera Mwenyezi Mungu, bado Mungu asema innal ladhina fatanu almu'minin walmu'minat thumma lam yatubu, bado mlango wa toba ulikuwa kwao. Yani Mungu hajafunga mlango wa toba, mtu afanye maasi yoyote atakayoyafanya, Mungu anasema ukitubia yale yote yanafutwa. Sasa hapa katikati mabwana, juzi wiki moja iliyopita kumetokea na msanii mmoja anaitwa Harmonize. Sasa yule Harmonize bwana, nyie mnamfahamu kwa majina yake mengi, ni msanii wa miziki hii ya kizazi cha sasa wanaita, amefanya fanya mambo mengi mpaka amekuwa maarufu. Ni katika machawa chawa na yeye wa watu wa nyuma nyuma huko, kwa chawa chawa sana huko wa Diamond na nani, hatimaye akapata lebo yake na kadhalika. Sasa juzi hapa amezua jambo la kuhusu Mungu, na hili ndio tatizo lingine, kwamba mtu anajiingiza kusema mambo ambayo hana maarifa nayo. Ametoa jambo ambalo limetikisa Waislamu katika nchi, mashekhe wamegawanyika, mashekhe wanaanza wengine kurudishiana maneno, wengine wanataka kumtetea, wengine wanasema alaaniwe, wengine asomewe dua angamie, wengine sijui asusiwe kazi zake. Tangu lini sisi kazi za yule bwana tunazitaka? Maki mtu unapokuwa wewe ni shekhe afu unasema bwana, mimi nasema wallahi huyu kijana kwa haya aliyoyafanya na kazi zake zisusiwe. Kwani sisi tulikuwa tunazitaka? Sisi hatujawahi kuzitaka kazi za yule bwana shekhe wangu, hata usingizini. Kwenye imani yetu ya Kiislamu sisi hatumsapoti mtu kwa muziki wake. Ni haramu, hata kama angefanya mtu ni ndugu yako, akifanya rafiki yako, hata afanye rais wa nchi, kama anafanya muziki ni haramu tu. Haiwezi kuwa kama akifanya fulani inakuwa halali. Kwa hiyo yule bwana wa muziki yake ni hakuna mtu anasupport, wala hakuna mtu atakayesema kwamba tusupport kitu gani. Yule kama amekosea aambiwe amekosewa. Sasa sisi kwenye pointi hii ya hii fatwa, yani ya hii kisa chetu hichi, Mwenyezi Mungu katika kisa hichi, yule bwana kadha watu wengi najua mmesikia kwamba amesema kwamba Mungu huenda kwa tafakuri yake yeye labda Mungu ni mwanamke. Unajua watu wengi huwa wanaona Mungu kama vile ni mwanaume, babu mmoja amekaa na kipara, amekaa hivi. Yaani ametaja mambo ya hovyo hovyo mengi sana. Sio kucheka, hayachekeshi. Yaani anasema watu wengi huwa wanahisi kwamba Mungu Ni babu mmoja mwenye busara, lisome limekaa hivi na yani ametaja taja hivyo. Lakini mwenyewe pale pale ndani akasema pamoja kwamba lam yalidi wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad, lakini mimi bwana huenda Mungu akawa ni mwanamke, kwa sababu yeye ndo kama hivyo watoto wanazaliwa, mwanamke anazaa, si mwanamke anafaa. Akataja taja pale viojo. Kuna jitu moja linaitwa Mwijaku likamradi. Unajua shekhe, wanasemaga msafara wa nzige shekhe na mapanzi yamo na mapanda wa ndigwa yamo momo. Kwa hiyo sio yote inaweza ikawa yani, kuna wakati fulani Mungu anamrudishia. Hata kama mtu ana ujinga jinga, kuna wakati anapata tanbii. Akamkataza kataza sana, lakini akatetea ule msimamo wake kwamba yeye anadhani Mungu. Sasa yeye ameleta mambo mengi sana mjini. Watu wamemkufurisha, watu wamesema atengwe, asomewe dua, alaaniwe, afanyiwe. Wengine wamekuja wamesema mimi siendi pambo, mimi naenda kwenye Qur'ani tu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minin wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Hakika mtu yoyote, tena innal ladhina fatanu almu'minin, yoyote ambaye anawafitini Waislamu au anafanya kufuru mbalimbali, anajifikia mpaka anajiita yeye ni Mungu, kwa sababu yule mfalme tuliyomtaja yule Dhunwas Zar'at bin Hassan am bin Hassan am man Yusuf bin Sharhabil, yule mfalme wa Najran alijiita ni Mungu na watu wakawa wanamwabudu. Sio kwamba alisema Mungu ni mwanamke ama mwanaume, yeye mwenyewe ndo akasema ni Mungu. Bado Mwenyezi Mungu ametoa fursa, amesema thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Kisha akaendelea na hiyo hali, hakutubia, ataingia motoni. Sasa tunamwambia yule bwana na watu wa mfano wake atubie kwa Mwenyezi Mungu. Ameyakoroga, ameyatianka, yani wanasema kama vile kuna Kiswahili gani wanatumia siku hizi, ameyatimba, sijui ameyatimba katika imani yake. Bado mlango upo wazi, arudi kwa Mungu, wala hata asituambie sisi ikiwezekana, kwa sababu sisi hatuwezi kumsamehe, wala hatuna pepo wala hatuna moto. Yeye arudi kwa Mungu wake mwenyewe. Tubu ila Allahi walau adhnabta alfa marra, rudi kwa Mungu hata ukifanya dhambi mara 1000. Tumeshatoa hutuba hii hapa msikitini. Hata ufanye madhambi mara 1000, mara milioni, mara wewe mradi ufanye maasi, rudi kwa Mungu wako. Ukirudi kwa Mungu, ghafiru dhambi wa qabil taubi shadidul iqab. Mungu anakusamehe, Mungu anakubali toba yako. Hatuwezi tukasema kwamba yule bwana ndio basi tena. Si yupo hai, arudi kwa Mungu wake shekhe. Na hata asipotuambia atuambie, wala haituhusu. Yeye amemuudhi ni Mungu, amemfananisha na kiumbe, na Mungu mwenyewe anasema lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad. Hafanani na lolote chochote na yeyote, hafanani na mtu, hafanani na kitu, hafanani na chochote. Ukishasema kama mwanamke mimi na hizi, maana umemfananisha tena, umemfananisha yule. Unajua wale manasara au Wakristo wamemfananisha Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto, maana ni kama vile ni baba. Yani ni baba maana una mtoto. Wamesema sijui ndi, yani wamefikia mambo mengi sana, lakini katika hali ya kawaida wamepotea sana, kwa sababu kama kuna mtu ambaye anatakiwa angalau labda watu wangefikiria, ilikuwa ni Adamu alayhi salam. Adamu alayhi salam hana baba, hana mama. Kama kuna mtu ambaye labda watu wangebabaika kuona labda ndo mwenyewe, basi ilikuwa ni Adamu alayhi salam, hana baba hana mama. Lakini kuna Ashadda, kuna Hawa, hana mama ana baba tu. Ndio anakuja Isa, Yesu, yeye ana mama hana baba. Sasa ukiona mtiririko huu ni kama mdogo zaidi, maana kuna asiyekuwa na baba wala mama, kuna asiyekuwa na baba na kuna asiyekuwa na mama ambaye ni Hawa. Hawa wote hawakuitwa Mungu, lakini yote ya Mwenyezi Mungu anasema ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Mungu hana sifa zote hizo, sio baba wa mtu, sio mama wa mtu, sio ndugu wa mtu, sio kaka wa mtu, sio nani. Lam yakun shay'an, lam yakun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo tunamwambia Harmonize, Rajab jina lake anaitwa, na watu wa mjinga na wajinga wenzie, kwamba amefanya jambo baya kwenye imani yake, Na hata imani zingine Mungu hafananishwi. Hata kwenye Biblia imeandikwa Mungu hafananishwi. Arudi kwa Mungu wake, afanye taubatan nasuha. Mungu bado amempa uhai, asibakie na aibu kwamba watu watanielewaje, nikirudi hapa nikikiri watu watasemaje, usifanye mambo kwa ajili ya watu, rudi kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Udi ila rabbika walau adhnabta alfa marra. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na kisa chetu cha Najran na tutafika mpaka sehemu ambayo tutaona wiki ijayo inshallah. Yaqul tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك. اللهم ربنا اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك وأنت أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.